Pigie Yesu makofi ya shangwe. Pigie Yesu Kristo makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujifunza kwetu tuligundua mambo ya faida. Jambo la kwanza tuliangalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8 kama sio wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunataka tuanze hapo na tuendelee tumalize. Lakini mpaka jana tuliangalia kwamba adui anayetuwinda ni shetani. Na kama adui anatuwinda ni shetani, tufanye nini? Tufanye nini ili tuweze kumshinda? Tuliangalia tahadhari za awali ambazo ningependa leo nizirudie. Tahadhari za msingi ambazo Mkristo anayetegemea kuwa na matokeo katika mapambano yake dhidi ya shetani anatakiwa awe nazo. Jambo la kwanza, ahakikishe ana uhusiano mzuri na Mungu. Jambo la kwanza, hakikisha una uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hilo tuliangalia katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Utanisamee, sitarudi kwenye semina tangu mwanzo, ninaendelea kwa sababu nikisema nianze mwanzo nitakuwa na siwatendei haki wale ambao walikuwepo tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, imetupasa kuwa na ushirika na uhusiano mzuri na Mungu ili tuweze kuwa na ushindi kwa shetani. Jambo la pili, imetupasa kuvaa silaha zote za Mungu. Usiwe na baadhi ya silaha, uwe na silaha zote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, imekupasa kuwa na imani thabiti. Unapokabiliana na shetani, ziko tahadhari ambazo Biblia inatoa kwa sababu za msingi. Biblia inasema ya kwamba karama ya Mungu haina majuto. Maana yake nini neno hili? Ukipata tafsiri yake unaweza ukakwazika kidogo. Shetani alipokuwa mbinguni, shetani unayemsikia huyo shetani alipokuwa mbinguni alikuwa miongoni mwa malaika wachache ambao Mungu aliwapaka mafuta. Alikuwa ni kerubi ambaye anatumika katika kazi ya kuabudisha na kumsifu Mungu. Na Mungu alimuumba kwa namna ambayo ataweza kutekeleza hilo jukumu vizuri. Kama malaika mwenye cheo cha kerubi, ana uwezo na nguvu ambazo Mungu amempa. Alipofukuzwa mbinguni, Mungu hakumnyang'anya zile nguvu. Nisikilize vizuri. Utailainisha tena hii mic. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe isogeze tu ile mic iwe nyepesi. Usibane. Nikisema labda wiki nyepesi maana yake sio ichuni, maana yake uiongeze sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani alipokuwa mbinguni, alikuwa amepakwa mafuta na Mungu ili ahudumu katika eneo la sifa na kuabudisha. Na alipotupwa duniani, alitupwa na kila kitu chake alichokuwa nacho anatumika nacho na hajanyang'anywa. Na ni katika msingi huo Yesu anatahadharisha katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari ule wa 5, anasema maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Yaani usijidai kukabiliana na shetani kwa mahesabu ya akili. Usijidai kupambana na shetani kwa miundombinu na malengo. Hakuna kitu utafanya utamshinda. Yaani hakuna kitu utafanya utamshinda shetani nje ya uwepo wa Mungu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ni tahadhari za kwanza kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Naomba wale wasomaji wazuri ambao walinitia moyo sana katika kipindi cha semina yote wanisaidie tena. Yakobo sura ya 7 Sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Unapokabiliana na shetani, mambo matatu makuu lazima uyazingatie, na Biblia imeyaweka wazi.
Mstari wa 7, Yakobo sura ya 4.
Ndio.
Biblia inasema, basi mtiini Mungu,
Basi mtiini Mungu,
mupingeni shetani,
mpingeni shetani,
naye atawakimbia.
Naye atawakimbia.
Mukaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu, Hapo hapo Biblia inasema, Biblia neno la Mungu linasema, basi mpingeni anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani, na sio kinyume chake. Huwezi kuanza kumpinga shetani alafu ukamtii Mungu. Haianzi kwa kumkabili shetani, inaanza kwanza ushuke mbele za Bwana ndio upewe uwezo wa kumkabili shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inadai utii kwa Mungu kwanza kabla hujapanga mashambulizi ya kumkabili Ibilisi. Kama hauna utii, maana yake hauna uhusiano. Kitu kinachomfanya baba na mama wampende mtoto wao, eneo la kwanza ni utii. Utii ni zao la tabia. Katika elimu ya saikolojia wanasema ya kwamba una kipawa ama kipaji kinaweza kikakuinua juu, lakini tabia itaamua hapo juu ulipokaa, ulipofika, utadumu kwa siku ngapi. Bwana Yesu atusaidie. Narudia tena, kipawa, kipaji, uwezo unaweza ukakuinua ukafika kwenye level fulani ya maisha, ukafika kwenye level fulani ya mafanikio, lakini tabia yako itaamua hapo ulipofika, hapo ulipofikishwa, utadumu kwa muda gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakabiliana na maisha, lazima uelewe ya kwamba shetani hatakubali ufanikiwe kwenye maisha, kwa sababu ukifanikiwa, yeye ana watu kule nje hawafanikiwi hivi hivi. Anawadai watoto wa kwanza, anawadai wakalale kwenye makaburi, anawadai wakatoe sadaka, anawadai watoe ng'ombe. Leo nimemwona askofu anaitisha watu, watoto wa Mungu, waje wachange kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kule duniani ambako shetani anatawala, mganga ndiye anayeamua kiasi gani utoe. Ndio maana inapofika wakati wa sadaka huwa siangalii natoa kiasi gani, nasukuma tu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kumtia wivu Ibilisi. Haleluya. Haleluya. Tabia ni zao ndio inayozaa utii. Tabia ikiwa mbaya hauwezi kutii. Na ngoja nikwambie, kama kuna kitu kinavutia watu, kipaji chako kinaweza kuvutia watu. Unaweza ukawa na kipaji kizuri cha kufundisha, unaweza ukawa na kipaji kizuri cha kazi, unaweza kuwa na kipaji kizuri cha kufanya vitu vizuri, lakini tabia ndio inakuunganisha na watu. Tabia ndio inaamua ukae nao watu kwa muda gani. Wapo watu wanafanya vizuri katika maisha yao, wapo watu wana vipaji vizuri wanavionyesha, lakini tabia zao zinawafukuza wale waliokuja, zinawatupilia mbali. Tabia, mwambie jirani yako tabia, mwambie angalia tabia. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinguni watu hawataenda kwa Bwana asifiwe. Watu hawataenda kwa sababu wanasema Bwana asifiwe. Yesu anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeurithi uzima wa milele, bali yeye ayafanyaye. Bado tabia itaamua uingie mbinguni. Tabia ya kutii neno la Mungu, tabia ya kusimama na Bwana kama Mungu aliye hai itaamua wewe uingie ama ubaki. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako tabia. Tabia inakaa wapi kwenye mwili wa binadamu?
Tabia inakaa kwenye nafsi. Mungu alipoumba mwanadamu, alimuumba akampa mwili, akampa roho, akampa nafsi. Ndani ya roho ndio kuna uhai, ndani ya nafsi kuna akili, kuna hisia na kuna utashi. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tabia inakaa ndani ya nafsi. Tabia ndio itakuunganisha na watu wazito. Tabia ndio itakupa heshima mbele za watu. Tabia yako, ukicheza na hiyo tabia itakuharibia ndoa. Ukicheza na tabia itakuharibia kazi. Tabia ndio inasababisha watu wafanikiwe na wadumu katika mafanikio yao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapotaka kumkaribia Mungu, unapotaka kumkimbiza shetani nje ya mipaka yako, lazima uhakikishe tabia yako mbele za Bwana Mungu ali hai ni njema. Na tabia ndio inatengeneza uhusiano. Sijui siku hizi watu wanaoaje, lakini baba zetu wakati wanaoa kipindi hicho kina Mzee Lwesa, kijana akisema naenda kuoa, wanamwambia subiri tuambie nyumba gani unaenda. Wakitaja hiyo nyumba, anaambia umemwambia? Nimemwambia yule binti, naona naambia nyamaza, funga mdomo. Wanatumwa wazee waende wakaangalie. Hawaendi kuangalia sura, hawaendi kuangalia shepu, hawaendi kuangalia chochote. Wanaenda kuangalia kitu kimoja ambacho ndicho kinasababisha ndoa iweze kuendelea: tabia. Haleluya. Na ndio maana wao wamekaa na familia zao mpaka leo. Leo hii ukiangalia idadi ya ndoa zinazovunjika ni nyingi kwa sababu ya eneo moja. Wanaangalia vitu vingine, tabia inapewa nafasi ya mwisho. Tabia inakuja kupimwa. Watu wako wako wapi? Wako nyumbani, wamekaa mezani, chemsha chai. Kwani wewe huoni nani ukachemsha? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la pili, ili uweze kumpinga shetani, neno la Mungu linatuambia nini kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka ule wa 12? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kupingana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Asante Baba, mpigie makofi huyu baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwambie jirani yako uko hapa. Mwambie uko hapa. Tunaingia kipengele namba 2 ili uweze kumtoa baru shetani. Jambo la pili unapaswa kuwa nalo ni kuvaa silaha zote za Mungu. Kama una silaha usiingie mtenge kupigana na shetani. Binti mmoja ambaye maombi si kitu kwake, lakini anapenda kufanya kazi, kuja kanisani, anaabudu, anaondoka. Jumatano kwenye vipindi haonekani. Kusoma Biblia ni mpaka awe amesikia mchungaji amefundisha, ametaja andiko, ndio anajua Biblia yake ilipo. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Hautafanikiwa kirahisi kama Mungu hataenda na wewe, kwa sababu Ibilisi ametuma vikosi vyake kudhibiti kila engo ya maisha ili awaingize wote katika kuasi, aende nao jehanamu. Na ili akupate lazima adhibiti, ili usipenye, ili ukamwangukie. Unaona mabango makubwa yameandikwa, mganga kutoka sehemu gani, mganga anamaliza hivi.
Yote ni kwa sababu kazi yao wanapita usiku, wanatapika laana, wananena laana, wananena laana kwenye barabara, wananena laana kwenye majumba, wanatamka laana mbalimbali, watu wakwame, alafu wawafuate, wanawekea bango, wanawaloga usiku, alafu mchana wanawekea bango, ukitaka kusafishiwa nyota njoo hapa. Sio wajinga, sio wajinga. Wanamwakilisha shetani, ni makuhani wa Baali, ni makuhani wa Ibilisi. Ukitaka kwenda kutafuta pesa ili milango yako ifunguke, lazima mjue Mungu aliye pamoja na wewe ni Mungu wa namna gani. Haitapasuka hivi hivi, lazima upambane, lazima ukabiliane na matatizo hayo, na utaweza peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unamhitaji Mungu asimame na wewe. Hebu angalia namba 2, kitabu kile cha Waefeso, neno la Mungu linasema basi vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Paulo anasema mpate kuweza, maana yake kama huna silaha hauwezi. Kama hujawavaa silaha, bora ukimbilie kwa mchungaji akuombee, maana wewe mwenyewe haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Watu fulani walienda kukemea shetani, wakawaona kina Paulo na kina Petro wanahubiri habari njema, wakasema na sisi ngoja tukapige dili. Inawezekana walikuwa wavivu kufanya kazi, wakasema inawezekana maisha rahisi ni kuwa mhubiri, unawaambia tuambia watu, alafu mambo yanatokea. Wakaenda mahali fulani, wanaitwa wana wa Skewa, wakaenda mbele ya pepo, wakamwambia mtu mmoja, katika jina la Yesu anahubiriwa na kina Paulo. Wakatafuta reference, mtoke mtu huyu. Mapepo yakawauliza, Paulo tunamjua, Petro tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni kina nani? Ukimkemea ibilisi aliyekabili mipango yako, ukamkemea ipepepo kabla hajatii, anataka jue wewe ni nani kwa hao uliowataja. Unapomtaja Yesu, Yesu anakutazama wewe kama mwanae, ama ni mtoto mtukutu ambaye haombi, ambaye hatoi. Akitangaziwa kumchangia mchungaji kwa habari ya jambo la baraka, ananuna tena na shawishi wengine, msitoe. Jumapili kwa hivi, hata wiki fulani ulikuwa ujaja ilikuwa hivi. Ni kina nani nyinyi? Anauliza, wewe ni kina nani? Wewe ni nani? Paulo anasema namba eneo la pili, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za Ibilisi. Hebu soma ule mstari wa 10. Kuna kitu kimejificha pale, tukifungue nacho. Mstari wa 10 wa Efeso 6 mstari wa 10. Wa Efeso 6 mstari wa 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari
Hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sikiliza, iko tofauti kuwa hodari katika Bwana na kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake. Umewahi kusikia hiyo tofauti? Kuwa hodari katika nguvu zake ni wale Wakristo ambao wanatembea na nguvu za Mungu kumtoa shetani baro. Lakini wapo watu ambao wametenda dhambi, wana maisha mabaya, wana tabia chafu, wanawachukua wanawake wajinga wapumbavu, wanafanya vitu vya giza na viovu ndani ya maisha yao ya siri. Akisimama kanisani anahubiri, kuna dhambi anaziona mbele yake, alafu anaficha, lakini kwa sababu alivikwa vipawa anaweza akaombea watu. Karama zinatenda kazi, karama zinatenda kazi kwa sababu ni vifaa, ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Haitakusaidia kumkemea ibilisi kwa sababu ya vipawa. Yesu anasema siku ile wataniambia, Bwana Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako? Atawaambia sikuwajua ninyi. Kwa nini hakuwajua? Walikuwa hodari katika nguvu za Bwana, hawakuwa hodari katika Bwana. Kuwa hodari katika Bwana ni kuwa na ushirika wa kweli na wa adabu na wa upendo na wa uaminifu na ushuhuda safi mbele za Mungu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. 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 Pigia Yesu makofi ya shangwe tena. Haleluya, haleluya. Namba mbili, ili uweze kumpinga shetani lazima uwe thabiti katika imani. Kuwa thabiti katika imani ni ule uwezo wa kuamini ya kwamba neno la Mungu ni kweli. Haijalishi shida inanipinga namna gani, haijalishi ugumu umekuja namna gani, haijalishi hali imekuwa tete namna gani, bado unamwamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Bado unasimama ya kwamba kama aliahidi ni Bwana wa majeshi, kama aliahidi ni mfalme wa falme, kama aliahidi ndiye Mungu aliyeumba. Mungu anaweza yote. Kuna jambo moja hawezi kusema uongo. Amesema. Wakati mwingine unawaona vijana katikati yao hawana kazi, amesoma, ana elimu. Hata ukiwa hauna elimu bado una haki ya kufanya kazi, bado kazi ni haki yako. Shetani asikudanganye, asiyesoma hawezi kufanya kazi. Ambaye hajasoma Mungu amemkirimia kipaji. Hakuna binadamu ameletwa hivi hivi. Mungu ni Mungu wa mahesabu. Mchapie Yesu makofi tena. Haleluya. Umeenda kuomba peke yako, umeomba peke yako, mradi ufunguke, haujafunguka. Umeomba tena ifunguke, haijafunguka. Umeomba tena haijafunguka. Chukua vijana wenye imani kama wewe, tumia kanuni, tumia neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 19 linasemaje? Biblia inasema ili uweze kumpinga shetani imekupasa kuwa thabiti katika imani. Kuwa thabiti katika imani. Kama una imani legelege, chukua wengine wenye nguvu za imani uombe nao, lakini usikubali kwa sababu ya udhaifu wa imani yako jambo lako, ndoto yako, picha yako ambayo iko mbele ipotee. Kila mwenye ndoto ya mafanikio lazima itokee. Tupo ndani ya mwezi wa mazalia, mwezi wa 9, lazima mwanamke azae, na mwanamke wa sasa ni kanisa la Mungu, lazima lizae, lazima muujiza uzaliwe. Na mtukuza Mungu, wengine wameanza kuzaa tangu jana, wengine watazaa leo. Lazima muujiza wako uzae, kwa sababu yuko Bwana ambaye anasema ya kwamba mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe. Je, mimi nizalishe nifunge tumbo? Huyu sio Mungu wa namna hii, huyu sio Mungu anatenda hivi, huyu ni Mungu wa baraka. Lazima utoke leo. Haleluya, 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 haleluya. Hey, tusomee pale kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Inawezekana wewe ni dhaifu katika imani.
Mstari wa 19 anasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana
duniani katika jambo lolote
duniani juu ya jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Pigie Bwana makofi. Iko vita ambayo huwezi kusimama peke yako. Iko vita ambayo huwezi kupita mwenyewe.
Ndio maana Yesu amesema lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitalifanya. Sehemu nyingine anasema lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu atafanya. Akakumbuka wengine watatamani watoboe, lakini imani zao hazitoshi kusimama kwenye mzani ili wapewe miujiza yao. Ndio maana akasema wawili wenu watakaopatana. Leo tunataka tupatane. Sema leo tunapatana. Lazima nifike mahali pangu. Mwambie jirani yako leo tunapatana. Leo lazima magonjwa yaondoke. Mwambie leo tunapatana. Ajira yako lazima uipate. Sema leo tunapatana. Wateja wengi lazima waingie kwenye kazi zako. Sema leo tunapatana. Mipango yako lazima iwe. Sema leo tunapatana. Leo tunaunganisha imani. Mwambie leo tunaunganisha waya wa imani kwa jina la Yesu. Lazima uachie shetani kwa jina la Yesu. Lazima uachie chochote ninachowaza, lazima kithibitike. Yupo Roho Mtakatifu hapa. Ulinionea peke yangu, ulinichezea peke yangu, leo niko na jeshi kubwa. Piga makofi ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema muwe thabiti katika imani. Kitu gani napaswa kujua? Tufungue kitabu cha Ufunuo. Tulikuwa tunazisoma silaha, tulikuwa tunajifunza silaha ambazo lazima tuzitumie. Jana tuliangalia silaha ya ushuhuda. Hebu tusome pale kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 11 teremka mpaka chini. Ufunuo
Mstari wa 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
hata kufa. Kwa hiyo shangilieni
Kwa hiyo shangilieni kanisa, enyi mbingu,
enyi mbingu, nanyi mkao humo, nanyi mkao humo.
Nanyi mnakaa humo.
Ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi na bahari,
kwa maana yule ibilisi ameshuka
kwa maana yule ibilisi ametupwa
kwenu mwenye ghadhabu nyingi,
kwenu mwenye ghadhabu nyingi,
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
akijua ana wakati mchache. Hapo hapo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kule juu, Biblia inasema palikuwa na vita mbinguni. Mwambie mbinguni paliwahi kupigwa vita. Palikuwa na vita mbinguni. Ibilisi, shetani na malaika zake wakakabiliana wampindue Mungu toka katika kiti cha enzi. Wakamwazia kila siku tunamwabudu yeye, kila siku tunamsifia yeye, kila siku tunamtolea maisha yetu yeye. Hapana, tumtoe. Shetani akapata mawazo, tutaenda pale, nitamzunguka na pita hivi, naweka kiti changu, tunapiga cha kwake chini, ama namnyang'anya kile cha kwake. Biblia inatuambia kwamba shetani pamoja na kwamba alikaa mbinguni, lakini alikuwa ajui ukuu wa Mungu ulivyo wa ajabu. Mpigie Yesu makofi. Kama vile anavyowaza kutoe kwenye mafanikio ambayo Mungu amekupatia. Nikwambie hivi, Mungu akichungulia, mwambie jirani yako, Mungu akichungulia magari ya Wamisri yatafanywa ugumu na watazamishwa kwenye bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanatupa ushuhuda wa kile kilichotokea mbinguni kama sehemu ya uzoefu, kwamba na nyinyi utumieni hii. Alipigana mbinguni ili achukue utawala, amtawale Mungu na malaika na vitu vyote. Akatandikwa vizuri sana, akatupwa chini. Alipotupwa chini, Mungu akamwambia, nimekupa dakika kadhaa duniani, baada ya hapo na kutupa jela ya moto. Na shetani anajua muda, Ana ghadhabu nyingi, ndio maana unapitia magumu, kwa sababu shetani ana ghadhabu nyingi. Ndio maana unajaribu hiki kinashindikana, unajaribu kile kinashindikana, kwa sababu ibilisi ana ghadhabu nyingi, asingependa kuona unatoka. Leo amekwisha, mpigie Bwana makofi. Leo amekwisha, mpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia akapigwa, akapigwa, akatupwa chini. Alipotupwa chini, malaika wakatoa unabii. Wakasema, nisome ule mstari ili niusome sawa sawa, shetani asije akanishtaka akasema amesema uongo, hujasema vile. Unajua shetani ni cha umbea.
Nao wakamshinda
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao,
kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Mungu anatueleza juu ya siri ya kumshinda shetani. Siri ya kumshinda shetani, lazima uwe na damu ya Yesu na lazima uwe na ushuhuda. Mchungaji, na upataje ushuhuda? Jana nilifundisha namna ushuhuda unatengenezwa. Ushuhuda unatengenezwaje? Ni pale unaposoma neno la Mungu na unalichukua andiko la ahadi za Bwana. Mwambie jirani yako ahadi za Bwana. Mwambie ahadi za Bwana. Mwambie ahadi za Bwana. Unazichukua ahadi za Bwana, unalinganisha na hitaji ulilo nalo. Ziko ahadi za jumla na ziko ahadi ambazo zinaelekea kitu kile kile kimoja. Unasimama nayo, unakomaa nayo mwanamke. Mawimbi yanakuja, mawimbi yanashuka. Unakomaa na hilo andiko, unamwambia Bwana, uliahidi lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu atafanya. Nimeomba jana na leo nimekuja tena, ninakuita wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa pekee wa kweli. Bwana ukaonekane, Bwana ukatende. Bwana Mungu uliye hai, yakumbuke, unampa na ushuhuda. Kumbuka maneno ya mtumishi wako Petro, anasema najua sasa ya kwamba Mungu ana upendeleo, wewe hauna upendeleo. Nimeona shuhuda leo kanisani, watu wanashuhudia umewatoa. Wewe ni Mungu sina upendeleo, wewe ni Mungu wa upendo. Na mimi Mungu nitendee, mbona na mimi ni mwanao, mbona na mimi ni damu ile ile, mbona na mimi nakupenda. Haleluya! Unakomaa mwanamke, mwambie jirani yako anakomaa mwanamke wa imani. Mbona unaongea kama vile, mwambie unakomaa mwanamke wa imani. Mwambie unakomaa mwanaume wa imani. Unagangamala na hilo andiko. Kesho unaenda unakwambia hamna, unarudi unamwambia Bwana. Hata Eliya alipopiga goti la kwanza, alipochungulia akakuta hamna kitu, akaenda tena, alipochungulia hakuna kitu, akapiga tena mbizi. Bwana, nimekuja kupiga mbizi tena. Baadaye utamwambia angalia tena, anasema naona kitu kama kinani cha mkono kimesimama. Anamwambia kwamba kuna mvua nyingi na kuja, shuka mlimani, mwambie ndugu yako wakati wa kiwingu unasokea leo. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako wakati wa wingu langu unatokea leo. Mwambie kwa sauti, wakati wa wingu wangu linatokea leo. Bwana Yesu asifiwe. Unakomaa na ahadi za Bwana. Kama shida yako ni kazi, unaenda mahali penye ahadi inayogusia kazi. Uliahidi Bwana utazibariki kazi za mikono yangu. Mimi sina kazi, utanibarikia nini? Bwana, ninakusihi izalishe, itokeze hiyo kazi. Niko tayari kufanya kazi, niko tayari kufanya kazi. Hiyo ajira iko wapi? Hiyo ofisi iko wapi? Bwana ukaonekane. Haujui andiko, simamia moja. Lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu atawapeni. Mwambie Mungu, mimi sijui maandiko kama wengine, lakini ninajua umesema lolote. Katika yoyote mi naomba mtoto, katika lolote mi naomba ndoa yangu, katika lolote mimi naomba kazi zangu, katika lolote mimi naomba uponyaji. Bwana ukaonekane. Utamwona Mungu akitenda kupitia ahadi zake, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Chapia Yesu makofi ya shangwe.
Haleluya, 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 haleluya. Zile shuhuda ndio zinatumika kumkabili Goliati. Kijana huyu anaitwa Daudi alisimama mbele ya Goliati kwa silaha mbili. Silaha ya kwanza ilikuwa ni jina la Bwana, silaha ya pili ilikuwa ni shuhuda. Akaenda kwa Sauli, wakampeleka Goliati. Akatokea na watukana watu wa Mungu, anawaambia nyi machokora, mtaniambia nini? Wajinga, mabwege, hamna lolote hapa, kuna mwanaume yoyote kupiga na mimi? Nitoleeni mmoja. Kijana wa miaka 16, mwambie kijana wa miaka 16 alitengeneza ushuhuda kwa kutumia madini. Sema kwa nguvu, mwambie kijana wa miaka 16 alitengeneza ushuhuda kwa kutumia madini ya ahadi za Bwana na uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana alijifunza habari za Mungu wa Israeli aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, akajifunza ahadi zake, akajifunza tabia yake, akajifunza asili yake. Ngoja nikwambie, imekupasa kujua tabia ya Mungu, lazima ujue asili ya Mungu na ujue kazi za Mungu. Mpige Yesu makofi. Mchungaji, ni nini hicho? Asili ya Mungu. Mungu ni roho, yuko kila mahali, anaweza yote. Asili yake ni nini? Ni mtakatifu. Ukitaka kutembea na yeye lazima uwe mtakatifu. Tabia yake ni nini? Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu asiyesema uongo, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa rehema, ni Mungu asiyependelea yoyote, ni Mungu asiye na upendeleo. Anaokoa Ulaya, anaokoa Warabuni, anaokoa Afrika, na yuko Tunduma, anaunguruma, anataka zalishe leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchapie Yesu Kristo makofi mengi ya shukrani. Haleluya, haleluya. Kijana Daudi akasimama, akasimamishwa mbele ya Sauli. Sauli mfalme akamuuliza, wewe unataka kutusaidia nini kama taifa? Akasema, nataka nimpige Goliati. Kwa nini unataka kumpiga Goliati? Ameyatukana majeshi ya Bwana na taifa letu. Akamwambia, ili umpige huyu jamaa amekuwa mzoefu wa vita tangu ujana wake. Sikiliza, mwambie jirani yako sikiliza. Mwambie jirani yako sikiliza. Mwambie jirani yako sikiliza. Shetani akabiliwi kizembe. Mwambie shetani akabiliwi kizembe. Ana uzoefu wa vita. Alipigana mbinguni, alishindwa pambano, lakini hakupoteza uzoefu. Mwambie tena, mwambie shetani ana uzoefu wa vita. Alipigana mbinguni, alishindwa pambano, hakupoteza uzoefu. Kwa hiyo anajua makosa aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Timu za mpira zikishindana, timu bingwa ikishinda isijisifu, kwa sababu ikijisifu wale walioshindwa wanaenda kukaa wanatafakari, kwa nini tulishindwa? Ndio maana watakatifu wa Mungu mliopo Tunduma, unaposhinda jaribu moja, usipunguze kiwango cha kumtafuta Bwana na maombi, kwa sababu yule shetani uliyemshinda anaenda kuketi na watu wake, wanajadili tulipigwaje na huyu mama. Wewe umekaa. Biblia inaniambia juu ya nabii mmoja anamwambia mfalme, tumewapiga wale, lakini tusikae kimya. Anza kuandaa jeshi, anza kuandaa silaha, anza kuandaa mafunzo, kwa sababu katika majira kama haya mwakani wale jamaa wanarudi. Na kweli walikaa wakasema, ametupiga katika nchi tambarare na tupigane nao kwenye milima, kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa milima. Ulimpiga shetani kwenye jambo moja, endelea kumtafuta Bwana, endelea kuhudhuria ibada, endelea kuomba, endelea kukandamiza tatu za kufunga, endelea kupiga pambio, endelea na tabia yako ya kuimba nyimbo za Bwana hata ukiwa kazini unamsifu Mungu, kwa sababu shetani ameenda kujipanga, akirudi anakukuta una mafuta mapya, una mafunuo mapya, una uwezo mpya, unamtandika kama amesimama. Haleluya, Haleluya, haleluya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Daudi aliposimama aliambiwa uzoefu na nguvu na uwezo wa Goliati. Daudi ilikuwa ashindwe, aondolewe. Kilichombeba Daudi sio jina la Bwana peke yake. Kilichombeba Daudi alikuwa na ushuhuda. Akamwambia mfalme, nilikuwa nikichunga kondoo wa baba yangu, akaja dubu akataka kuchukua wanyama, nikamfuata kwa jina la Bwana, kwa kumwamini Mungu nikampiga nikamuua. Siku nyingine alikuja simba, sijui walikuwa wanaambiana. Alipokuja simba nikamwamini Bwana, nikamkabili simba nikampiga. Daudi akamaliza ukurasa akasema, yule Mungu, sema yule Mungu, sema yule Mungu. Kanisa sema kwa sauti, yule Mungu, yule Mungu aliyenipigania kwa dubu. Sema kwa sauti, yule Mungu aliyenipigania kwa dubu. Sema mpaka sauti ya mwisho, yule Mungu aliyenipigania kwa dubu na kwa simba, leo hii atanipigania, nitamkata kichwa Goliati, roho na kuwapa ndege wa angani nyama yake. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Nataka urudie useme, yule Mungu aliyenilinda tumboni mwa mama yangu, yule Mungu aliyenipatia familia, yule Mungu aliyenisaidia niamke salama leo, ndiye ambaye atasimama kinyume cha adui zangu, kinyume cha vikwazo vya shetani. Nitamkata kichwa na nitawapa mateja. Sema nitawapa mateja nyama zake. Pige Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Kilichobeba ushindi wa Daudi ni ushuhuda wake. Malaika wanasema kanisa la siku za mwisho litashinda likiwa na ushuhuda, ushuhuda wa vita. Iko vita inasimama inakabiliana kanisa. Kanisa, usidharau wala usiangushe upanga, pigana mpaka utoboe. Huo ushindi wa kwanza utakubeba kwa nafasi ya pili. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Wapo watu waliponywa kwa sababu ya ushuhuda. Mwanamke mmoja aliyekuwa anatoka damu miaka 12 alisikia shuhuda watu wakitoka kwenye mikutano ya Yesu, wanamwambia na leo mtu mmoja alikuwa kilema akasimama. Mara napita nakuta na wengine wanatoka sokoni, wanamwambia na leo kulikuwa kuna mwanamke hana mtoto, naona kama anaenda kuzaa. Wakaja tena wakamwambia mwingine, kuna maiti wa nyumba fulani alikuwepo pale, Yesu ameitwa akafufuka. Yule mama akasema, hapana, nimeuza mali zangu kwa ajili ya matibabu wanisaidie, hawakunisaidia. Leo hii ninavunja taratibu. Mwambie jirani.